La serikali, wasitokee vishoka wanakuja kukusanya pesa kwenye eneo la serikali. Pokea moja kwa moja kutoka serikalini. Kama kuna watu wanaowakodishia, tunakuja kubadilisha, tutawakabidhi nyinyi, mtafanya biashara pale. Hakuna biashara hiyo ya kumlipa mtu. Yaani umlipe mtu, wewe uhangaike, yeye amekaa nyumbani anakula maisha, akifika hapa jioni anakusanya fedha kwenye ardhi ya serikali, anaweka mfukoni, anaenda kunywa kahawa, anapumzika, kesho tena anasubiri nyinyi mumfanyie kazi. Hiyo biashara hakuna. Wale wote ambao mmekodishiwa ardhi, yani kipande hivi cha kutandika nani kiloba ili uweze kufanya biashara, leteni majina yenu tuwagawie hayo maeneo muweze kufanya biashara. Ndugu yangu, kama unamlipa mtu 500 au shilingi 1000 kwa mwezi ni shilingi ngapi? 30,000? 34. 30. Sasa hiyo 30,000 ukiiweka kwenye kibubu ndani ya mwaka una shilingi ngapi? Hujalipa kodi, hujalipa ada. Sasa hizo hatutaki, nataka kukata huo unyonyaji huo, haiwezekani. Kwa hiyo hamna mtu anatakiwa kumiliki ardhi hapa kwenye hili soko. Mfanyabiashara atakuja, una shida ya kufanya biashara, utapewa kipande, utafanya biashara ili uweze kujikimu wewe na ulipe huo ushuru kidogo kwa ajili ya maendeleo ya halmashauri yetu.